Astaghfirullahi alazima wa atubu ilayhi. Ya Rabbi tub alaina ya tawwab. Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi bihi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala bil huda ala dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Thumma inna Allah tabaraka wa ta'ala ahla an-nikahi wa nadaba ilayhi wa harrama sifah wa aw'ada alayhi faqala ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathira wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna uzawijuka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bwana Hafidh bin Aamur Suleiman, uzawijuka bi sunnati rasulillahi kama amara Allahu ta'ala bil imsaki wal ma'ruf wa bil ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala, hakika Mola wetu mtukufu ametuambia kuhusu neno ndoa ni suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili kutufikishia sisi waja wake tuliopo katika ardhi hii tunakwenda tukirudi na madhumuni makubwa, mwanamume au mwanamke baada ya balighe tunatakiwa tufunganishane ndoa ili tupate rehema na mawaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mawaada ni kitu mapenzi baina ya mke na mume, pale mmekaa kitako mnazungumza laini, maneno yanakwenda yenye fasaha nzuri na huku mnacheka kidogo kidogo, ndio maana ya mawaada, ni maana yake mapenzi. Lakini rehema ya vile mtakavyovichuma Mwenyezi Mungu anavijalizia kuwa na baraka kwa upande wenu. Kwa maana hiyo, dakika hii Bwana Hafidh, tayari tunaanza kukufungisha ndoa. Unatakiwa ndio ukaishi na mwanamke kwa njia salama na amani, asubuhi, jioni, usiku, mchana, raha, dhiki, tabu, kama litakalotokezea. Tunasema leo mtoto mwanamke unamuondoa katika mikono ya wazazi wake na unakwenda naye pale ambapo utakapokwenda ishi, na unaambiwa kwamba ulinzi mkubwa sasa hivi utakuwa juu ya kifua chako, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika aya fulani baada ya bismillahir rahmanir rahim. Tumeambiwa arrijalu qawamuna ala nisai bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu amwaluhum. Maana ya aya hii kwamba sisi waume tumeambiwa ni wenye nguvu ya kuwasaidia wake zetu, sio kwa kuwapiga au kwa kuwasukuma au kwa kuwapa mizigo mizito mizito, bali nguvu zetu tuwasaidie wake zetu panapo shida zao, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Iwe wewe ni msimamizi mkuu. Hii kama tunakufunga hirizi ya kitoto katika kifua chako, ujue ulinzi wa mtoto mwanamke uko kwako wewe. Wazee watakuja nyuma baada ya shida. Wewe kama imekukuta nzito, kuna matatizo au kuna hili au kuna lile, hapo ndio itabidi kwamba urudi kwa wazee kupata msaada wa aina moja au nyingine. Kwa maana hiyo, mimi sasa sina mengi zaidi. Hayo masuala nilozungumza si amri yangu mie, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Je, Bwana Hafidh, umekubali kwamba utaitekeleza? Inshallah. Asante sana. Mimi namwamrisha mzee sasa kufungisha ndoa. Mwanamke, pamoja sikukupa mtihani kwamba nikuulize kwamba ni baba mzazi au kaka au mwakili, lakini najua kwamba ushaka wewe unajielewa vizuri. Haya, bismillah, mpe mke mtoto mwanamke. Haya.
Semeni bismillahir rahmanir rahim. Kijana wako huyu anaitwa Hafidhi bin Amuri Suleiman, jina lake ni hilo mwisho,
Hafidhi Amur Suleiman,
Amur Suleiman. Itikia labbaik, mwambie ninakuozesha mwanangu, litaje jina lake pamoja na wewe mwenyewe, mwanangu Fauzia binti Bakari, kwa idhini yangu, kwa mahali tuliokushakubaliana.
nakuozesha mwanangu Fauzia binti Mwalimu Bakari kwa idhini yako.
Umekubali? Muulize, umekubali?
Umekubali?
Sema naam, nimekubali kumuoa Fauzia binti Mwalimu Bakari
Naam, nimekubali kumuoa Fauzia binti Mwalimu bin Bakari kwa izni yako
kwa idhini yako na kwa mahari tuliokushakubaliana.
na kwa mahari tulishokubaliana.
Mwite tena Hafidh Amur Suleiman,
Hafidh Amur Suleiman,
itikia tena, mwambie nimekuozesha Fauzia
Labbaik.
nimekuozesha Fauzia binti Mwalimu Bakari
binti Maulidi Bakari kwa idhini yako, kwa mahari tuliokushakubaliana.
kwa idhini yako na tuliyokubaliana.
Muulize tena, umekubali?
Umekubali?
Sema naam, nimekubali kumuoa Fauzia binti Mwalimu Bakari
Naam, nimekubali kumuoa Fauzia binti Mwalimu binti Bakari kwa ridhaa yake na kwa izni yako kwa mahari tulishokubaliana.
kwa ridhaa yake na kwa idhini yako, kwa mahari tuliokushakubaliana. Mwite tena mara ya tatu, Hafidh Amur Suleiman, itikia tena labbaik.
Hafidh Amur Suleiman,
Labbaik.
Haya, mwambie nimekusha kuozesha Fauzia binti
nimeshakuozesha Fauzia binti Mwalimu Bakari kwa ridhaa yako, kwa idhini yako.
Bakari kwa ridhaa yake na kwa idhini yako, kwa mahari tuliokushakubaliana. Muulize, je, umekwisha kubali? Sema naam, nimekwisha muoa Fauzia binti Mwalimu Bakari kwa ridhaa yake na kwa idhini yako, kwa mahari tuliokushakubaliana.
Naam, nimekisha kumuoa Fauzia binti Mwalimu Bakari kwa ridhaa yake na kwa izni yangu kwa mahari tushakubaliana.
Haya, mwambie nishakuozesha.
Nishakuozesha.
Haya, sema inshallah. Kijana wangu nikuulize, mimi maswala kidogo kidogo huwa nayo japokuwa
Sasa.
umeshawahi kuoa mara ngapi?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa, ndio kwanza unaanza kusoma. Kwa mujibu wa sharia na taratibu tulivyoambiwa kwamba wewe utakuwa ni mwalimu wa mtoto mwanamke, yale mabovu uyaweke pembeni na umuamrishe yaliokuwa mazuri. Kwanza unahakikisha kwamba mke anaswali na wewe mwenyewe uhakikishe kwamba unaswali, ndio Uislamu ulivyo, na mengine yanafuata hapo. Lakini hapa tulipo kwanza sasa hivi, mpaka ikifika muda unaambiwa kwanza kuna rakaa mbili za swala ya sunna baina ya wewe na mkeo. Mnaswali hizo, mnamaliza, mnakwisha, mnakaa kitako chini, mnamuomba Mwenyezi Mungu, tena mwingine anaendelea, mtaambiwa nyinyi mmeshaelewa. Sawa eh? Haya, aloleta kadi tena hiyo. Haya mwalimu, sasa kwanza nitakataka nikupe sehemu utie sahihi yako. Ngoja ngoja, niende hapa. Hafidh, nataka na wewe unitilie sahihi yako. Ngoja, sio na haraka. Tulia, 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 tulia. Kazanisha barabara hapo. Kazanisha barabara. Wale mashahidi wawili ndio kuondoka nao mmoja baada ya mwingine. Upo hapo eh? Asante sana bwana, asante. Hii kalamu nianze kutilia hapa. Hapa. Hapa hapa. Wewe unavyotaka, ikiwa Kiarabu utaanza huku, utakuja hapa, utakapotaka mwenyewe. Ngoja. Sio na haraka. Anza tena hapa. Hapo kati zako sasa zikazanishe barabara. Mwingine Nafasi kidogo. Nisubirini kidogo. Haya, subirini kidogo, wewe ushatosha, shamaliza.